Kwanza kabisa nigusie kwamba lile neno tunalolirejea mara kwa mara, mawahabi, uwahabi, ni vizuri matalibul ilmi wale wa upande wetu na wale wa upande wa kule wakafahamu tunapotaja vitabu maana yake ni nini. Ni vizuri matalibul ilmi wale wa upande wetu na wale wa upande wa kiwahabi, ambapo nilisema mwanzo wa mfululizo wa hizi makala kwamba tunawalenga sana wale wanafunzi wa upande wetu na wale wanafunzi wa upande wa mawahabi, tunawalenga sana wao, kwa sababu wao watapata muda wa kutwali, wao watapata muda ya kutuuliza sisi, na ndio maana kupeni mara kwa mara nambari zangu za simu. Lakini pia na wale wanafunzi wa kiwahabi watapata kuwauliza walimu wao. Sasa kila tukiutaja uwahabi, napenda kutaja vitabu. Moja katika faida yake ni ili wale wa upande wetu wajiridhishe, na ili pia wa upande wa kule wakawaulize wale walimu kwamba kitabu hiki kinasema hivi. Sasa nyie mnaukataa uwahabi na mnataka majina mengine, lakini huu uwahabi upo. Imma ukataeni nyinyi kama nyinyi, lakini ukubalini kwamba upo, badala ya kusema tu wahabi jina la Mungu, jina la Mungu. Tulieni katika mstari. Sasa nataka leo insha Allah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu nirejee tena kidogo tu kwa kutaja vitabu vitatu ili ule uwahabi tuone kwamba ni kitu kilichotamkwa kwa maandishi. Na siku zote matalibul ilmi ni wale ambao wana kawaida ya kufuatilia maandishi, na ikiwa kuna kitu wameuliza wanaweza kujirekebisha. Niliwahi kuwatajia hii Tarikhul Arabi. Niliwahi kuwatajia hii Tarikhul Arabi, na nilipoitaja niliitaja wazi kwa sababu namna ya mawahabi walivyo, kama kitabu hawakitaki wanakitafutia mtungaji mwingine na wanakitafutia nchi nyingine. Hilo sio sahihi, lazima tuwe waadilifu. Kitabu kikitajwa ukiache vile vile kinatoka wapi, mtungaji ni nani, kisha baadaye kama una hoja mbadala ulete, kuliko kutafuta kitabu wamtafutia mtu nchi, wamtafutia mtu madhehebu na wamtafutia mtu mahala pa kutoka, almuradi kukimbia hoja. Hapana. Sasa je, uwahabi upo haupo? Kwa mujibu wa Tarikhul Arabi. Na hii Tarikhul Arabi ukiangalia, na hii ni chapa yangu ni ya mwaka 1977. Chapa hii ni ya mwaka 77, hii Tarikhul Arabi. Katika hii Tarikhul Arabi ukurasa wa 11. Ukurasa wa 11, na mimi na kawaida ya kuubana sana muda ili tuingize vitu vingi wakati mmoja. Kwenye ukurasa wa 11 Tarikhul Arabi nikinukuu, inaelezea harakati zilizopatikana katika karne ya 19. Harakati zilizopatikana katika karne ya 19. Ya kwanza kabisa anasema ni Al-Harakatul Wahabiyya. Al-Harakatul Wahabiyya. Sasa ukiangalia hii Al-Harakatul Wahabiyya ambayo unaiona, Al-Harakatul Wahabiyya unaiona, wenyewe wanaandika hivyo, utaiona kabisa ni Al-Harakatul Wahabiyya, yani harakati za kiwahabi, harakati za kiwahabi. Ili yule shekhe akikwambia uwahabi haupo, uwahabi ni jina la Mungu, ambia baba, kumetajwa kitabu, umetajwa ukurasa, kimeonyeshwa, tumekiona. Sasa itakusaidia wewe talibul ilmi wa upande wa kule na wewe talibul ilmi wa upande wa huku, itakusaidia. Anasema zimesimama katika Jaziratul Arabi harakati za kutengeneza dini mashuhuri. Harakati hizo zinaitwa ad-da'watil wahabiyya, da'wa za kiwahabi. Kiongozi wake da'wa hizo anaitwa Muhammad ibn Abdul Wahhab, Muhammad ibn Abdul Wahhab ambaye katokea huko Najd. Huu ni ukurasa wa 11. Kwenye ukurasa wa 12 imeelezwa namna alivyosoma, imeelezwa namna alivyosoma na namna alivyoanza kazi ya kupambana na bid'a na takalid na khurafat ambazo hazina asli katika dini. Akaendelea kusema, ukiangalia hiyo hiyo ukurasa wa 12, asema huyu Sheikh Abdul Wahhab anaambiwa hivi, historia inamtangaza vizuri, wanajahati na zikafaulu da'watu Muhammad ibn Abdul Wahhab, da'wa za Muhammad ibn Abdul Wahhab, au na ikafaulu da'wa ya Muhammad ibn Abdul Wahhab katika Najdi, wazada adadu answarihi, ikaongezeka idadi ya answari wake. Watakhadha dir'iyya, na akafanya hapo Dir'iyya markaza, ndiyo makao makuu, linashri da'wati alwahabiyya, kwa ajili ya kueneza ile da'wa ya kiwahabi, kwa ajili ya kueneza ile da'wa ya kiwahabi. Sasa mpaka hapa tayari ushaanza kujua kwamba kuna da'wa yaitwa da'wa ya kiwahabi. Anaendelea Sheikh mbele kueleza kusema wazi kwamba huyu Sheikh alimpa nguvu kwenye hiyo da'wa yake Muhammad bin Saud, wa ayyadahu fi da'awatihi Muhammadu ibn Saudi hakimu Dir'iyya, na akampa nguvu katika da'wa yake Muhammad bin Saud kiongozi wa Dir'iyya. Wa indama tuwfiya hadha alhakim, na wakati alipofariki huyu kiongozi huyu alipofariki, asema kana mu'dhamu sukani Najdi, ilikuwa sehemu kubwa ya wakazi wa Najdi ya ataniquna almabadi alwahabiyya, wameshaivaa ile mianzo ya da'wa ya kiwahabi. Anaendelea kusema ukurasa wa 12, watawasaat alharakatu alwahabiyya, na zikakunduka zikaenea harakati za kiwahabi, zikaenea katika Khalijul Arabi, Iraqi, Hijazi. Dawa gani lakini? Dawa ya kiwahabi, dawa ya kiwahabi. Sehemu muhimu sana hiyo. Kwenye ukurasa wa 12, hii ni 12, hii 13, ukurasa wa 13 asema wahakadha nara anna alharakata alwahabiyya da'watun diniyatun fi asliha. Sema kama hivi tunaona kwamba da'wa ya kiwahabi ni da'wa ya kidini katika asili yake. Da'wa ya kiwahabi ni da'wa ya kidini katika asili yake. Lakini da'wa gani? Da'wa ya kiwahabi. Sasa ikifikia kwamba hakuna mawahabi, mawahabi ni jina la Mungu, mwambie tumetajiwa Tarikhul Arabi iliyoandikwa huko huko Arabuni, inasema hii ni da'wa ya kiwahabi. Sasa kama kuna tatizo, watakuwa tatizo ni wao. Sasa hii sehemu ya kwanza, talibul ilmi haitaki jazba, inataka utulivu ili uweze kujifunza. Nimetaja kitabu cha kwanza Tarikhul Arabi.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.